Watu wa Orera Ward wenye wameiba mashini ya tingatinga ya Nuru Okanga, ya kwamba nyinyi muna time Nuru Okanga akiongeleza microphone mnaenda kuiba tingatinga. Huyu kijana mnamdhulumu. Nuru Okanga hajasoma, Nuru Okanga hana wazazi, ni yatima. Ruto pia anamtafuta hapa Kenya. Nyinyi pia mnaiba tingatinga. Mnataka Nuru Okanga aingie kwa shimo gani?
Haijaibiwa, ni propaganda, haijaibiwa.
Nuru ameibiwa tingatinga.
Ah, ni uongo bwana.
Naambia William Samoei Ruto
Ni uongo bwana.
na Kithure Kindiki, saidieni huyo kijana.
Hiyo ni uongo.
Wanajeshi wote wenye walipelekwa Haiti, rudisheni Kenya waende watafute Nuru Okanga tingatinga. Bila hiyo tingatinga mtakuwa mmeharibu maisha ya huyo kijana. Huyo kijana hana masomo, huyo kijana hana mzazi, huyu kijana mtoto wake bado ni mgonjwa. Huyu mtoto anapiga siasa hapa Jacaranda, anatafutwa na Ruto.
Mashini ya Nuru haijaibiwa, hiyo ni propaganda yako.
Tingatinga imeibiwa.
Haijaibiwa, ni propaganda. Wewe umekuwa Orera.
Watu wa Orera Ward, watu wa Orera Ward,
Bwana manogi mamriambo bwana. Bigi kwa propaganda mamriambo.
sawa, kama imeibiwa, Ruto tafadhali, Kithure Kindiki, Raila Amolo Odinga, msimame na Nuru Okanga kama inaweza kuwa mashini yake imeibiwa, lakini kama haijaibiwa, Nuru Okanga ako sawa.
Haijaibiwa. Aweke security.
Mambo yanataka kusema ya mwisho ni mambo ya Mike Mbuvi Sonko. Nikiangalia TikTok na kuona na Karen Nyamu mkidance ngoma. Karen Nyamu sasa hivi tunataka aondolee William Samoei Ruto stress. Na wewe umevaa machuma kwa shingo, unaongea na Karen Nyamu na umefunga nini macho kama Al-Shabaab. Na wewe ulishafungwa hapa Kenya, hakuna kitu yote unaweza simama hata ya mzee wa kijiji.
Hawa.
Unataka kupeleka Karen Nyamu hapa. Karen Nyamu, ngojeni kwanza, Raila anapita. Saa hii security ya Jacaranda iko sawa, ndege ya jeshi inapita. Saa hii hatuwezi shikwa. Saa hii ukitusi William Samoei Ruto na Raila, wewe unaenda komboni. Kwa hivyo tumesema hivi sisi kama Wakenya, Mike Mbuvi Sonko, wachana na Karen Nyamu kabisa, wachana na yeye venye matako imewachana.
Hawa.
Karen Nyamu tunataka kuwe karibu na William Samoei Ruto, ndio president asikuwe na stress. President bila stress, omena bei yake ni tubo. President bila stress, unga ni tubo. President bila stress, cabbage ni 500. President bila stress, jaba 700. President bila stress, warugu ni 100, 20,000 na. President bila stress, bangi tubo.
Bangi wanavuta waja.
Kwa hivyo Karen Nyamu, mshikane pamoja, mkuwe karibu na William Samoei Ruto, mkuwe President Flower Girls.
Sawa, tumemaliza.
Mimi naongeaga siasa yangu kama wa Burundi, wa Kongo na Waganda washamaliza, kwa sababu mimi ni Mkenya, siwezi kupiga siasa na wa Burundi. Point number 1. Oh, niliwaambia, niliwawarn Rigathi Gachagua, sisi tunaenda kuapishana on Tuesday. Wachana nayo waende. Umejua wasipochukua content ni hao ndio wanaenda hasara.
Wewe ongea. Oji. Wewe ongea nani?
Wacha tu mimi niongee kwa wale wenye watachukua. Wacha tu waende. Mimi nitaongea kwa wale wenye wako. Umejua watu wa media wasipochukua content yangu wanaenda kusema leo kazi imekuwa mbaya.
Nishikie haya, nishikie Evans. Nishikie Evans nitoe hiyo.
Kwa hivyo wacha tu waende. Wenye hataki kazi wacha aende.
Nataka nitoe hiyo.
Beef.
Nishikie.
Beef.
Ni yangu natoa.
Beef.
Ni nani amebaki hapo?
Wewe ongea, ongea nani?
Hawa jamaa wana shida.
Omosh.
Bwana kuja mapema hapo, watu wanaenda kukaa pale.
Bana
Wacha waende.
Kata kata hii ni patia mwenyewe.
Wacha waende. Kwani mimi sina
Wewe ongea nani?
Wale watu wanaenda
Ah?
Ongea, ongea.
waongee.
Ongea. Ongea Moshi.
Sawa, ona wenye wanaenda, madam, endeni tu.
Ni.
Wenye wanaenda endeni tu.
hatujaongea bwana, ndio tumefika bwana.
Wacha waende. Niliwawarn. Saa hii watu wengine wanasema ati oh, Rigathi Gachagua sio kwa Biblia ako wapi? My friend, niliwawarn.
Sisi pigeni tu hiyo siasa yenu Rigathi Gachagua sijui nani nani. Sisi on Tuesday kesho tunaenda kuapisha.
Sauti kidogo.
Na tunaenda kuapisha, umejua tunaenda kuapisha wapi? Murang'a kwao. Ndio tuone Wakikuyu wakikuja kwa hiyo maandamano. My friend, kesho mtaona business community Murang'a. Sisi kama business community tutakuwa hapo na marungu. Hatutaki maandamano sasa Kenya. Zile biashara zetu zenye ziko Murang'a msiharibu. Kesho tunaenda kuapisha Kithure Kindiki na Rigathi Gachagua. Hii ndilikuwa last warning, hata ungeresign mapema.
Eyawa.
Sasa hata mzee wa kijiji huwezi simama Kenya, na ukipatikana unafungwa jela maisha. Kwa hivyo niliwaambia mwenye kiburi sasa wacha kule kiburi yake. Na kuna mtu hapa anasema ati Kalonzo atashinda, sijui William Samoei Ruto, sijui watasimamisha nani. Wamesema watasimamisha nani? Kalonzo. Nataka niwaambie, hii Kenya mtu yote mwenye atasimama anaweza pita kura. Lakini shida mtu wa kutangaza ndiye hakuna. My friend, kama ni Chebukati ndiye ako hapo ama mtu yeyote na ni Mkenya na najua William Samoei Ruto kusema nini, si ati nani, ni kusema nini. Kama raundi hii ndiyo Chebukati alitangaza Ruto na hakukuwa na mawe nyuma yake, raundi Ruto ako na mawe.
Eyawa.
Sisi kama Wajaluo tuko nyuma ya Ruto na mawe. Wanajeshi wako hapo, mapolisi wako hapo, NYS wako hapo, business community tuko hapo.
Mawe iko hapo.
Alafu naniambia ati mtu mwingine atatoka from nowhere akuje tangaze nani, sijui Kalonzo, sijui mmetesema anaitwa nani?
Kalonzo Musyoka.
My friend, tuwache uoga na tuwache uongo hapo kwa bunge. Jose Camargo alishamaliza kazi yake, sasa bado inasoma,
Sasa nakuongelesha umenyamaza.
na mtu anasema ati Kalonzo atashinda Ruto. Muache kudanganya hao vijana, muache kupea hao vijana hope zenye ziko,
Tunakuongelesha na usikii. Kwani unataka kupatiwa tu hasira?
muache kupea hao vijana hope zenye ziko.
Unataka tuongee mara ngapi bwana?
Mimi nilikuwa nafikiri Rigathi Gachagua maneno yake ikitangazwa ati kuna vijana wengine wale wa Gen Z wataenda kwa barabara, wale wenye hawana boxer.
Eyawa.
Na nimekuja kugundua leo Rigathi Gachagua hana watu.
Eyawa.
Leo nimeenda kwa hiyo court, nilikuwa hapo. Kulikuwa na kesi ingine hapo. Kuna ule mama alikuwa ameiba nini? Alikuwa ameiba kondoo. Kuna kesi ilikuwa hapo, mama mwingine alikuwa ameiba kondoo. Nikapata huyu mama akona wafuasi kuliko ya Rigathi Gachagua. Huyo mama alikuwa na kesi ya kondoo. Wafuasi wenye walikuwa nyuma yake walikuwa karibu watu 15. Wenye walikuwa nyuma ya Rigathi Gachagua ni watu 7. Watu wagani kati ya watu 15 na watu 7? Wangapi wanaweza enda maandamano? Rigathi Gachagua hana watu wa maandamano.
Eyawa.
Kesi yake inakesiwa hapo, familia yao yote iko Dubai, wameogopa. Wanaogopa kushikwa. Wewe bado uko hapa Jakarta unasema Rigathi Gachagua sijui atarudi wapi. My friend, William Samoei Ruto ndio dawa ya Kikuyu. Saa hii Kikuyu akijaribu tu kuongea, tunashika, tunatoa tu damu ya Ruto, tunamdunga nayo na sindano. Dawa ya Kikuyu tunamaliza nayo. Ile mambo yenye walikuwa wanasema kitambo ati oh, nyamaza ama nikuitie Raila, my friend. Hiyo wamesahau. Sasa hii nyamaza ama nikuitie Ruto.
Eyawa.
Ruto ndio dawa ya Kikuyu. Kwa hivyo sasa hivi tunataka tumalizane na Rigathi Gachagua. Mpaka muone Rigathi Gachagua amekuja kuishi hapa Soweto. Hapa.
Eyawa.
Moses Masika Wetangula hapa. Nyinyi bado mko hapa mnataja taja Rigathi Gachagua. Na hajakuja Soweto. Hakuja Soweto mtaongea nini? My friend, Prince Indah, Odongo Swagg, Emma Jalamo. Kesho wako Murang'a asubuhi. Huko ni atukutuku. Wajaluo ndio watakuwa kwa hiyo kuwapisha Kithure Kindiki.
Eyawa.
Tusipate Kikuyu hapo. Sisi kama Wajaluo, Nilot, uongozi tumechukua till 2042. Kutoka hapo sasa mnaweza ng'ang'ania. Kwa sababu saa hii Ruto anarudi tamu yake ya pili miaka 7, si 5, 7. My friend, zoea Ruto. Zoea Ruto, zoea Gladys Wanga. Ruto pia raundi asikieko vizuri. Afanye kazi na mwanamke kando yake. Sasa tumempea tu mtaraka hivi. Anafikiri anataka kuumwa. Nyinyi mnaongeaga nini? Wacheni, hata Ruto ni mwanaume. Wacheni yeye pia furahie. Si aliza yote akiangalia nyuma. Wameenda Ikomba kununua mahindi. Bwana ameuma mara moja kuangalia. Bwana wapo alishamaliza yake. Mimi sahi naweza tusi mtu yeyote, niko kwa serikali. Ukijaribu unashikwa, unawekwa ndani na unapigwa.
Hawa.
Na unapotea. What do you mean? Mimi sahi nimedharau watu sana. Niko kwa serikali. Hati watu wengine waniongeleza hapa na koti inanukanuka ati Rigathi Gachagua. Nichokoze sahi nikupige tukutane Inda.
Yale.
Yes, sahi tuko kwa serikali. Mimi nimesema Ruto, nifanyie tu favor moja. Next week shika Rigathi Gachagua peleka Inda.
Hawa.
Mimi nitavolunteer kufanya kosa kubwa, niende hapo. Hapa kwa kona. My friend,
Comedian, comedian.